Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Mawasiliano mwafaka zaidi hutolewa bila maneno, matamshi yoyote. Ukiwa umeingia kwenye afisi fulani, mwenye afisi azungumze nawe kwa njia usiyoipenda, halafu bila kusema lolote uamke uondoke kwa haraka huku ukiufunga mlango kwa hasira. Utakuwa unawasilisha ujumbe wowote au la? Je, ukiulizwa utasema hukusema lolote, kwa hivyo hujakosea? Hebu nitoe taswira nyingine hapa kwamba ukiwa unatembea barabarani, ukiwa na wenzako mkipiga gumzo, mara muwaone polisi, halafu wewe utoroke huku wenzako wakiendelea na shughuli zao licha ya kuwaona polisi, utakuwa unawasilisha ujumbe wowote ama la? Ikiwa ni serikali ya Kenya itasema sikusema lolote, kwa hivyo sijatoa ujumbe wowote. Lakini Sepetuko inasema vitendo vya kimya huwasilisha ujumbe mwafaka kuliko maneno yanayosemwa kwa kinywa. Hebu niseme hivi kwamba hasira ya walimu na madaktari inatokana na ujumbe ambao serikali imekuwa ikitoa. Na ndio nitasema hivi kwamba ukiwa wewe ni serikali na umesema kwamba huna fedha za kutoa nyongeza ya mishahara kwa baadhi ya watumishi wanaogoma, halafu wiki hiyo hiyo ifichuke kwamba umetoa nyongeza kwa wakuu wa wizara hata kabla hawajalalamika, je, utakuwa unatoa ujumbe gani? Kwamba una fedha nyingi hata unaweza kuwapa wale hawajalalamika? Kuna ukosefu wa busara katika serikali ya muungano licha ya kuwa na mawaziri zaidi ya 40. Idadi hiyo ni mzigo tu kwa walipa ushuru na wala hawawezi kufanya kikao kinachoweza kuwanufaisha Wakenya. Ukimsikiza waziri wa fedha Njeru Githae akizungumza kidogo, utajiuliza iwapo serikali ya muungano huwa inatumia busara kwenye harakati zake ama haitumii werevu wowote. Siku nne tu baada ya kufichuka kwamba serikali itawalipa malimbikizi ya nyongeza ya marupurupu ya shilingi 225,000 kila katibu wa wizara mwisho wa mwezi huu, waziri wa fedha amenukuliwa kusema kwamba serikali haina pesa zozote za kuwaongezea walimu mishahara. Amesema kwamba ili kufanikisha nyongeza hiyo, serikali italazimika kuongeza viwango vya ushuru kwa bidhaa muhimu kutoka asilimia 30 hadi 60. Hatuwezi kuwa wataalamu wa uchumi sote, kwa hivyo huenda hatuelewi sayansi anayotumia wakili Njeru Githae ili kuwafikia msimamo huo, na huenda hatuelewi baadhi ya kanuni za uchumi, lakini kile tunakielewa ni kwamba serikali imewanunulia wabunge viti vyenye thamani ya shilingi 250,000 kila kimoja. Vilikuwa zaidi ya viti 349. Ununuzi huo ulifanywa bila waziri yeyote kutuambia kwamba lazima serikali iongeze kiwango cha ushuru kwa bidhaa muhimu. Vile vile ninaamini kwamba wakili Githae anaelewa sayansi ya uchumi kuliko hata wakili, na pia kuliko wengi wetu, na lazima tumsikize, lakini hajatuambia mahala fedha ambazo wamewaongezea makatibu zilitoka. Hatukumsikia akisema ataongeza ushuru kwa sigara ama pombe kufanikisha nyongeza hiyo. Mbona sasa anatuambia kwamba ili kuwaongezea walimu hata shilingi 5,000 tu kwa mwalimu wa kiwango cha chini lazima aongeze kiwango cha ushuru? Hebu niseme hivi kwamba sisi sio wataalamu wa uchumi, lakini tunaweza kujua mtu akitudanganya. Na hapa serikali inatudanganya. Imetudanganya kwa sababu imekuwa ikiwasilisha ujumbe bila maneno, ujumbe wa kuwakejeli walimu na madaktari na wahadhiri. Wakati wameanza mgomo ndipo inatoa nyongeza kwa makatibu wa wizara. Mawasiliano mwafaka hutolewa bila maneno ama matamshi yoyote, si lazima useme lolote. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellington Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.